Sekta ya afya ndani ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan tunakwenda mbele na namba zinatubeba. Kwa hiyo kupitia fursa hii nitumie fursa hii kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa maono yake, pili kwa maelekezo yake ya mara kwa mara kwetu katika kuboresha huduma za afya kwa Watanzania, lakini tatu tunamshukuru na kumpongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia rasilimali fedha nyingi. Miaka mitatu hii sekta ya afya tumepata trilioni 6.722, trilioni 6.722 kwa ajili ya kutatua au kuimarisha huduma za afya kwa Watanzania katika ngazi zote. Hii ni bajeti ya sekta, sio ya Wizara ya Afya, ya sekta. Maana yake ni bajeti ya sekta ya afya kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI na bajeti ya sekta ya afya kupitia Wizara ya Afya. Kwa hiyo leo nitajikita kwenye kubwa kubwa 10 za Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka mitatu katika sekta ya afya. Eneo la kwanza ambalo nitajikita nalo, labda kubwa 10 ni zipi? Kwanza ni miundombinu ya kutoa huduma za afya. Pili ni kutuwezesha kuwa na vifaa tiba vya kisasa. Tatu ni kuongeza vitanda vya wagonjwa pamoja na vitanda vya wagonjwa mahututi. Nne ni kuimarisha upatikanaji wa dawa muhimu. Tano, kuimarisha huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto, ikiwemo kupunguza vifo vya wanawake wajawazito kwa 80%. Sita, tutaangazia huduma za ubingwa na ubingwa bobezi. Saba, tutaangalia rasilimali watu katika sekta ya afya. Nane, tutaangazia huduma za dharura na ajali. Tisa, tutaangazia mapambano dhidi ya magonjwa ya kuambukiza hususan ukimwi, kifua kikuu na malaria. Na 10, tutazungumzia suala la ugharamiaji wa huduma za afya ikiwemo masuala ya bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo 10 ambayo naomba ndugu wanahabari tufanye mapitio ya pamoja, wapi tulikuwa 2021 na wapi tulipo, lakini pia nitatoa mwelekeo wa sekta ya afya katika miaka hii mingine iliyobaki ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa upande wa miundombinu ya kutoa huduma za afya, ndugu wanahabari, nyie ni mashahidi, mmeona kazi kubwa na nzuri ambayo imefanyika katika kujenga na kuboresha miundombinu ya kutoa huduma za afya katika ngazi zote, kuanzia zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, ambao nimshukuru sana Waziri Mchengerwa wa Ofisi ya Rais TAMISEMI aliweza kuonyesha idadi ya zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya ambazo zimeongezeka. Lakini pia hospitali za rufaa za mikoa, hospitali za rufaa za kanda pamoja na hospitali maalum. Kwa upande wa miundombinu ya kutoa huduma za afya, kama nilivyosema, miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan, tunajivunia kuanza rasmi utoaji wa huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini Mtwara. Imeanza rasmi kufungua milango ya kutoa huduma za matibabu ya ubingwa katika miaka hii mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kwa upande wa hospitali ya rufaa ya kanda Chato, tumeanza rasmi kutoa huduma za ubingwa na ubingwa bobezi katika awamu hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sasa hivi tumeongeza hospitali za rufaa za kanda. Zamani ilikuwa ni KCMC kabla 2021, tulikuwa KCMC kwa kanda ya kaskazini, tulikuwa na Mbeya kwa kanda ya nyanda za juu kusini, na tulikuwa na Bugando kwa kanda ya ziwa, na tulikuwa na no, hizi tatu. Tulikuwa hizi nne. Tulikuwa na KCMC, tulikuwa na Bugando, tulikuwa na Mbeya na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tumeongeza hospitali za rufaa za kanda mbili, tumeongeza Chato, tumeongeza na Mtwara, na hizi zinafanya huduma za afya. Lakini kwa upande wa hospitali za rufaa za mikoa, tumeweza kufungua milango ya kutolewa huduma za rufaa katika mkoa wa Katavi, Songwe, Simiyu na Geita. Kwa hiyo hizo hospitali